Na nikasikia ingine, oh, ulisema ku social media oh, utafanya kolabo na Zakalara, we naye mtaimba naye, ni kweli ama ni bongo?
Ouais, donc iko prévu, iko prévu. Bango donc abata jantendre batona ni surprise tu kwa. Yeah.
Hiyo maki iko Iko iko.
Collabo iko. Ouais, iko.
Hello my people, we are back na waletea Niffer TV. Leo niko na stare wa kwanza ndugu yake ya Zakalara. Ya mingi atajiongelelea. Leo ni stare wa kwanza huyu. Haiko wale babongo bongo. Huyu ni wa kwanza tena wa kweli. Ndugu yangu vipo?
Ah, sawa kaka.
Ya mbele ya yote tungependa tuambie majina yako bro.
Ouais, ba jina yangu ni Bam CH ba, mais saa hii batu bamingi bananijua mujina Petit Zakalara de Uganda.
Petit Zakalara. Na kinifanya kutafuta ndugu yangu na kukuya hapa Chaka, nimeona masiku za hapa mbele mbele tu hapa za nyuma nyuma ulikuwa Kampala na Zakalara. Ningependa nijue Zakalara ni kweli ni ndugu yako ama tu ni rafiki tu ama bali kuconnect?
Ouais, but hakuna mwana ni connect. Basi kwa connexion nyingine unaweza patia mtu, mais kama Mungu akupenda yezi kuwa. Donc ni ndugu yangu comme tunakomala tunajuana, bon donc ni brango ya mquartier tena sana, donc ya mfamilia.
Ya famille. Sasa ulikuwa kule Kampala, nilisikia maneno ilitembea sana Chaka, oh, haiko ndugu yako hivi na hivi na hivi. Ningependa wajibie wale wenye walisema vile.
Yeah, donc mbele ya vyote mimi na baapprécier kwanza mie baliongea. But ni ndugu yangu bote bope wanaona reaction ilifanyika. Banaona reaction ilifanyika na banaona makuta ilipaniwa donc ya vile mimi najua mingi walisema jua sio ule ayo Swahili wewe unajua Swahili. Yeye mtu anabakia Kinshasa siku za trop. Mimi natembea Goma wapi Bukavu Kisangani napasha jua Swahili wa nini mais ule ni ndugu yangu donc
Ndugu yako kivipi? Wa mtoto wa shangazi wa nani vya vile?
Ouais, donc ni ndugu yangu wa mkabila. Ya mkabila na village ni village moja. Ouais.
Okay, sasa niliona balikupatia makuta ya mingi pale mukamera, zilikuwa makuta ngapi?
Ouais, bila ubadanganya bandugu yangu, na pia buliona bukipina butie video ilikuwa ni $800.
$800. Ulisikia wapi zile zote babangu?
But $800 ni makuta. Donc na niko na maideza mimi pe ni musicien, napasha angalia kia kufanya donc na mimi nijisentir bien mu carrière yangu na mimi nikuwe poa pia.
Na nikasikia ba mingi wakasema sasa ulikutana na Zakalara kumbuka watumikisha madawa nini vya vile, wakasema balikamata nyota yako wakaibeba. Si kama ni kweli ama ni bongo. Juu sasa ile system ya kukupatia makuta, wewe alikuwa iko na kunyang'anya nyota yako, tala yako.
Ouais, donc banaweza ongea na iko kila musicien jua anavuma ndio ifo dawa. Kwa musicien mwana anaweza vuma anavuma, mais muziki ya leo watu wanajua muziki ya leo ni madawa. Mais nyota mwezi iwe parce que haiko ndio alinipatia, donc ni Mungu yeye mwenyewe anajua. Oh, vya madawa ya nini haizi beba nyota yangu juu ningali gisi niko siapoteza kila kitu.
Oh, na nikasikia ingine, oh, ulisema ku social media oh, utafanya kolabo na Zakalara, we naye mtaimba naye, ni kweli ama ni bongo?
Ouais. Ouais, donc iko prévu, iko prévu. Bango donc abata jantendre batona ni surprise tu kwa. Yeah.
Hiyo maki iko Iko iko.
Collabo iko. Ouais, iko.
Okay, sawa. Kwa wengine, hii kazi ya muziki, maprobleme gani zenye unaweza kupata mwa hii probleme za muziki?
Ouais, problème za trop. Parfois unaweza kuwa na perform ya kwanza performance so gisi kwenye tuko tungali najitafuta tuyajipata. Kwa mtu mwana anaweza kubali byako na kwa mwana hawezi kubali byako. Yeah, mais batu wa mingi sur 100% kwa beba anaweza itika kidogo. Na kwa mingi banaona ah ule ni master napita mu quartier tunamonaka donc gisi anakuonaka na kuzoana mnazoeanaka anakuona ni wa chini sana. Mais one day mimi najua tuna believe Mungu atasaidia na bitakuwa sawa na sisi tutakuwa sasa gisi bale kwa hivi.
Okay, sawa ndugu yangu merci. Na ingine nikasikia oh, ushatesa wa sheria Chaka. Maana bashalia, maana unatia mamimba unatupa, mamimba unakimbia. Si kama ni kweli ama ni bongo ndugu yangu.
Eh ba donc usi ya basheri. Siwezi danganya, niko mbele ya media mimi naona wanamke watasikia na ba garçon watasikia. Est-ce que fille mwenye anajua ke mimi nishamutia mimba na mimi nikamkimbia ataacha commentaire chini. Ke ule garçon alipendaka akanitia mimba akaniacha. Donc bila yuko byangu. Muziki ni byangu na niko nafaa maisha yangu, bashera yuko maisha yangu.
Lakini basheria wakutafutaka.
Ouais, sijitape mebope yuko donc bio kosia wananitafutaka sijitape donc. Ouais.
Uko na mtu sheria vya vile.
Ouais, niko na petite copine.
Inakena.
Unataka ujue. Donc, ah, moi ni danger.
Danger.
Ouais.
Okay, sawa ndugu yangu. Tungependa utupatie kapela hapa ka kidogo tu juu ya nyumu kupitia muziki yako, kapela tu kidogo. Uchimbika kidogo.
Okay. Okay. Oh, ngai oyo nazobunda koluka vie na ngai oyo bato bazotongaki ngai nakokoma te me Nzambe nde ayebi yo oyo vie na nga boloba botonga nayebi Nzambe ya kopambola bokitaka buniseme busiku itafika butalala. Donc sina vya trop ya kubapatia donc mele Iko sasa gisi avant niko na bapatia. Mais vitu ya makali iko inakuya, usisahau avec Zakalara ya mboka, usiogope.
Asante sana. Mwenye akipenda kukutafuta kwa social media ataandika jina gani?
Ouais, saa hii mkaunti yangu ya YouTube akitaka nitafuta andike Bams Ashba atanipata. Mu TikTok akiandika Bams Ashba atanipata, na akiandika Petit Zakalara atanipata.
Petit Zakalara.
Ouais, de Uganda.
Okay, sana ndugu yangu, asante sana bro wangu. Courage sana. Merci sana ndugu yangu. Thank you.